Na you can see what has done kwa kweli. Nashukuru sana Bwana Mchechu. Sasa kuna swali moja tu niliona pale mwisho, na hili swali lilikuwa linauliza namna gani tunaweza ku resolve hili jambo la executive interference, na mfano uliotoa ni kununua ndege tatu ambazo technically huzihitaji. Kulikuwa unahitaji regional flights, ndege kama Embraer Dash Q4, ndege za namna ile, umenunua ndege kubwa ambazo huwezi kuzitumia. The solution is lease. Kuna watu wanataka ndege zile, tulizilease au tupate nyingine nzuri zaidi. And then of course tunaweza kumtask CEO wa ATC azirun zile ndege ndogo, kwa sababu running a Dreamliner kutoka chukua watu wazuri sana wa private sector wameingia na wanafanya kazi nzuri. Kwa nini tusiendelee kufanya kazi ya namna hiyo au kuwatafuta tukawajua qualifications zao, competence zao, tukawa na database? Na hili jambo TR anaweza kulifanya, akakusanya watu katika maeneo. Mimi nawajua watu kadhaa na classmates wangu tulikuwa tuingie pamoja kama tutorial assistants, walikimbia wakaenda private sector, very good individuals. Sasa hivi wamefikia kwenye retirement, they are running their own companies and they could contribute. Kwa hiyo tukifanya kazi na watu tunaweza kusaidiana, private sector experience ikiingia kwenye public sector practice, na hilo jambo tunaweza kulifanya vile vile. Nikumbushe, mashine yangu imechukuliwa, sikumbuki maswali mengine. Kulikuwa na maswali ya board. Board, how do we make sure kwamba board appointments ziko sawa sawa? Rule ni zile zile. Kwa mfano, Tanzania kuna Institute of Directors ambayo tulitakiwa tuitumie, na nakumbuka hii institute tulianzisha wakati mimi niko NBA early 2006 nafikiri, and then kulikuwa na watu wachache ambao walitrain na wengi bado hawajatrain. Sasa if you want people to train as directors, uambie condition uwe member wa Institute of Directors and then you qualify. Immediately people will train and then they'll know the basics of what is a director, issue gani unatakiwa ufanye kama director, what are the key issues za directorship. Sasa mtu anachaguliwa tu anakuja anashughulika na bahasha tu, and then bahasha is irrelevant. Bahasha haisaidii kabisa running of institutions. Kwa hiyo jambo muhimu ni hilo, tuhakikishe kwamba tuna systems za kuwatafuta, lakini muhimu zaidi ni kuselect and to interview them. Kila mmoja anakuja, chair anachaguliwa mwanzo, anatafuta watu wake, anawa interview, bana, tunahitaji mtu wa ICT. Na tatizo ni hilo kwamba hatuangalii circumstances za kampuni. Kuna kampuni ambazo zinahitaji mtu wa ICT, kuna kampuni zinahitaji mtu wa business development, kuna kampuni zinahitaji mtu wa namna fulani, mtu wa food technology, mtu wa watu tofauti tofauti. Kwa hiyo zile needs ndio zi define kitu gani tutakitafuta. Kwa hiyo tukimpata mtu yule, mtu ambaye I think generally kila taasisi inamhitaji ni accountant. Sio kwa sababu mimi ni accountant, lakini generally every institution needs an accountant. Like kuna mawaziri wanateua boards hawa include accountants. Strangely, hata mwenyekiti haoni busara ya kumco-opt accountant kuingia katika bodi, si kama a regular member, lakini kwenye vikao fulani fulani. Kwa maana audit committee itarun vipi bila accountant? Kwa hiyo ni vitu vya busara tu kwamba waziri afikirie kwamba hapa I will need an accountant, I will need an ICT person, I will need this, and then una appoint them. Lakini appointment kwa kufanya interview is the best way forward. Sababu kila mtu ataingia kwa merit sasa hivi. Sio kwa sababu huyu classmate wangu tulifanya ACCA pamoja, unamuingiza kwenye board. Is he good? Hana maana yote, and that happens a lot. Kwa hiyo si jambo zuri kuteua kwa sababu ni mtu ambaye mnafahamiana. Kuna swali lilikuja nepotism. Hiyo nepotism, classmate wako mlifanya pamoja, shemeji yako, those are not qualities za kumteua mtu kuwa katika board of directors. Maswali mengine hapa, uteuzi wa CEO kufanywa na bodi italeta tija zaidi? Kweli italeta tija zaidi. Any slides from Zitto? Zitto atajibu. Mheshimiwa Zitto, slides wanataka bwana. Oh, zishakuwa shared eh? Okay, sawa.
Hizi nyingine ni mazungumzo tu ya Professor Assad. The slide was very interesting. It was interesting. Thank you very much. I hope imesaidia kidogo. Lakini na hakika kuna watu nimewakanyaga kanyaga vidole. Please nisameheni sana. Tutaweza kuongea private. Kuna swali moja bwana sikulijibu. Na halikuwa swali. Kuna mtu came back to me akasema TIDO is alive and kicking. Sasa mimi jibu langu ni kwamba nipe financials of the last 3 years. The story will be in the financials. Unaweza kujisustain mwenyewe. Unapokea bado subvention from the government. If you are still receiving subvention from government, maana you are not sustainable. Au unless una objectives nyingine ambazo sio making money. Sasa TIDO najua ni research, ni kusaidia technology. Definitely kuna mtu wa TIDO hapa. So please tukutane baada ya hapa uniconvince kwamba you are sustainable na nini. Lakini mimi nimesema from my casual observation, TIDO, mimi nakumbuka niliwahi kutengeneza kitanda TIDO. Sasa TIDO ni kampuni ya kutengeneza vitanda? Sio. Lakini that is many years ago. Kwa hiyo maybe sasa hivi mme revive, you are doing much much better. Convince me kwamba you are much much better now, and then nitatoa apologies kwamba kweli nimekosea. TIDO is not a dying company, it is actually a thriving company. If it is a thriving company. Hilo nilikumbuka sababu sikulijibu jamani. Alafu swali jingine hapa, yako maswali mengi lakini yote nimejibu. Kuna hili asema, how do we draw a line between executive benefit and abuse of power? Are there written laws or they depend on utashi wa mtu? Of course, the executive benefits itakuwa defined, eh? Kwa bana, as an executive you are entitled to 1, 2, 3 kwenye instruments. Abuse of power ni discretion. Wewe mwenyewe una abuse tu. So it's very, ni kitu ulichoamua mwenyewe utafanya. That is purely illegal. That is purely illegal. Kwa hiyo abuse ni illegal. Benefits kama ziko defined hazina shida yoyote. Of course sasa baadaye kuna issue ya benchmarking. Kama sijui la siku hizi, lakini kama taasisi inalipa sitting allowance ya bodi milioni 2 kwa siku. I'm not sure kama kuna taasisi namna hiyo, lakini kuna wakati kuna taasisi kwa inalipa hela nyingi sana za board allowances. Sasa that is a benefit ambayo director anatakiwa apate na atapata kwa sababu iko defined. Lakini uta benchmark. Je, kuna kampuni nyingine inalipa 200,000? Je, ziko sawa hizi? Kama zinafanya biashara zinazoendana, kuna haja ya kuziainisha ili ziendane sawa sawa. Kwa hiyo nafikiri ni kazi ya TR kuhakikisha kwamba zile kampuni zinakuwa tied, kwamba kuna tier 1, tier 2, tier 3, and tier 1 companies this is the allowance, tier 2 companies this is the allowance, tier 3 companies this is the allowance. Lakini haiwezi kuwa single allowance kwa kila mtu, kwa sababu kuna kampuni ambazo haziwezi kumanage some big allowances. Interviewing board members and chief executive, I put, as you put it, it's necessary. I think it's necessary ku interview. Nishasema hili swali. TR, kwa ushauri wangu, sheria nyingi ziliunda mashirika ya umma zinataja composition ya board members, sometimes position in ministries sio sawa. Ni kweli kabisa. Na mimi nakumbuka bodi ya NBAA, mimi nimechaguliwa pale first kabla ya bodi yenyewe. And then we had nafikiri nimemwona hapa, an excellent minister. Kwa busara yake akaniengage. Wakati ule mimi doctor, wewe mwenyekiti, nipe views zako. And I had kwanza stakeholders ni wapi? Kwa una group wale stakeholders kwenye regulation, and then from each stakeholder upate representation. And then mimi nilifikiri kwamba Zanzibar is an important stakeholder view. NBAA ni national body, lakini haiinclude watu, yani katika operations zetu watu wa Unguja hatuwaingizi. Nikamwambia itakuwa beautiful if you can get two representatives from Zanzibar. Sheria haisemi hivyo, lakini we were able to do it very well, na mpaka leo I think that was the best board I had. Na tulikuwa na tenure ya pili, waziri akaondoshwa, akaja mtu mwingine, piga chini kila mtu, tukapata watu wengine kabisa. Sasa unaona ile change because the minister has changed. Lakini wisdom ni ile ya consultation, look at the stakeholders, uappoint watu ambao ni relevant to the stakeholders, wana input katika bodi yako, wana competencies, wana skills, wana knowledge, and then you're going to operate very well. Sasa hiyo ndio ilikuwa Kwa mfano nilikuwa natoa mfano wa NBAA. Sheria inasema composition ipo katika sheria. Kwa mfano NBAA wanasema wote watakuwa professional accountants. Hivi kwenye regulator unahitaji professional accountant peke yake? Huhitaji legal. There need to be legal lawyers pale. Lakini hakuna lawyers. Yaani kwa sheria hakuna lawyers. Lakini unaongea na waziri anasema hapa tunahitaji lawyers and then we appoint lawyers. Sasa of course itakuwa bana ni against the law, lakini does it make sense? It makes a lot of sense. Kwa hiyo sheria zibadilishwe ili bodi zetu ziwe relevant. Nimetoa mfano wa NBAA kwa sababu mfano naujua vizuri. Nafikiri what is your opinion of balance scorecard? 100 kwa 100. Nafikiri nimejibu. Nimesema 100%. Balance scorecard itumike 100 kwa 100. Zile components tano ndizo zitumike kutengeneza key performance indicators. Kila kota tuulizane, bana umefikia wapi hapo? Umekwenda miaka miwili, key performance indicators we deliver, bana tunakupa warning kwamba employment yako haina uhakika kwa sababu huja deliver tulichokubaliana. Mwaka wa pili huja deliver, you go home, anakuja mtu mwingine. Ndivyo taasisi zinavyoendeshwa kwa wenzetu. You are given contract, deliver kitu hiki, you don't deliver, mtu mwingine atakuja ata deliver. That is the way you run organizations. Lakini sisi we have a lot of kufikiriana, unajua sasa huyu jamaa yetu tulikuwa naye miaka mingi, and then anaharibu, anaendelea kuharibu, and then anabebwa kila mara, and that has got to stop. Sasa kuna swali moja nafikiri nimelikumbuka hapa, nafikiri ni swali la TIARA kwamba je, watu wengine ambao hawako hapa wanaweza kufanya hii training? Hii sifikiri kama ni training, we are simply sharing experiences. Na mimi nina experience kidogo, nimeshare na nyinyi. The advantage I have ni kwamba I speak my mind, which a lot of people don't want to do. Lakini this exercise naweza kufanya anywhere else. If you want me to do it, I can do it anywhere else. No issues. Na nafikiri haya mengine yote in more or less congratulatory, watu wanasema nashukuru sana. Na kwa kweli ili hapa nasema, hey, how can ministers also get TIARA training like this? Hii swala la TIARA. TIARA unaulizwa mawaziri wanaweza kupata training kama hii, mimi sijui, lakini certainly mimi I'm pensionable sasa hivi ni pensioner. My lap is almost empty. Kwa hiyo if you want me to come and do anything for you, I'll come anytime. Shirika linaendesha kibiashara, hili swali zuri sana. Shirika linaendesha kibiashara, upatikanaji wa pesa ni mgumu, of course kila mtu ni mgumu, but tunalazimika kutengeneza magari kwa wakala TEMESA, ambapo ni gharama kubwa sana ukifananisha na kutafuta competition kwa other garages kama zamani, na ni uhakika wa matengenezo. This problem I had nilipokuwa CAG. Magari yetu si mabovu, mazuri, unapeleka ku assess tu wanasema 1 million, just assess it. Mimi nikawa na mafundi Mivinjeni pale, akifanya assessment I pay zero, akitengeneza I pay labor fees. Lakini TEMESA wanataka 1 million ku assess gari tu. And I said no, mimi nitatengeneza hapa pale mjini wakati wa Dar es Salaam, nitachimba shimo hapa, tutafanya wenyewe service. Wakasema no, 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 it's not allowed. Nikasema nani anasema it's not allowed? Mimi nina magari 20 hapa, naweza kuchimba shimo nikatengeneza mwenyewe, mafundi nitawaleta hapa, certified fundi watafanya hii kazi. Where is the law saying no, you can't do that? Kwa hiyo issue ni kwamba kuna inefficiencies in TEMESA, sisi tunazi carry on those inefficiencies. We need to push TEMESA iwe competitive really, ili to compare bei zake na bei za mitaani. Otherwise, we should not give TEMESA the business. Unampa TEMESA business ya nini kama hayuko competitive? Juzi nimefiti mimi pads, brake pads za Toyota Land Cruiser 470,000 zote nne, mbili za mbele, mbili, 470,000. Toyota Motor how much? 1 million shillings. Hizo hizo pad milioni 1 Toyota. So kwa nini upeleke Toyota then? Lakini serikali of course magari yote yanakwenda Toyota. Lakini ni vitu ambavyo definitely we should be able to think. Tuseme jamani, where is the best money? Economy ziko wapi? Tufate economies badala ya kufuata taratibu vile vile. Nakumbuka Tiara Mchechu alinifuata zamani sana, tumalize.
Alinifuata zamani sana, kulikuwa na dakika moja nimekwisha. Kulikuwa na issue ya procurement haikufuata sheria ofisini kwake, tukatoa ripoti, akanifuata mwanafunzi wangu, "Professor, what is this? Mimi kweli sikufuata sheria hapa, but I save money, nimesave pesa mimi, sikufuata sheria but I save money. Mbona hili jambo kulisema?" Nikawaita watu wangu, "Look, come here. Hii ni kweli kwamba ilikuwa hivi? Ni kweli. Kwa nini hamkusema kwenye ripoti?" Nikawaambia watu kwamba kama kuna uvunjwaji wa sheria na kuna sababu ya msingi, ielezewe ndani ya ripoti kwamba the reason amevunja sheria, amekwenda kwa less competition, hakufuata zile procedures, lakini amekwenda kwa supplier ambaye was cheapest kwake yeye and he saved money. So that argument kwamba alisave hela muhimu sana iwekwe vile vile. Kwa hiyo hizi ni arguments za cost and benefits. Kila tunachokifanya tufanye sawa sawa. Naona watu wamefurahi issue ya TEMESA, eh? Tatizo kubwa kidogo. Jamani, tumemaliza, asanteni sana.